Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji, karibu katika mazungumzo ya wakati huu ambayo tunayafanya na moja kati ya wasomi madai ambao wanafanya kazi kubwa sana katika kuelimisha na kuelimisha umma wa Kiislamu, naye si mwingine bali ni Sheikh Al-Islamu Sheikh Abdulaziz Swaleh kutokea hapa mkoani Singida. Sheikh Abdulaziz ni miongoni mwa mashekhe ambao wamepata nafasi ya kwenda kuchukua elimu katika kitivo cha elimu nchini Saudia, lakini pia ni miongoni mwa viongozi wanaohusika katika taasisi ya Masjidi Al-Fathi. Langu jina naitwa Fuadi Kasim Watuta, nyuma ya kamera yuko Ramadhani Idi Limo. Kwa wakati huu hapa nipo na Sheikh Abdulaziz. Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Afya yako mzima Sheikh?
Mimi sijambo, alhamdulillah.
Naam. Watu wanatamani sana kumfahamu Sheikh Abdulaziz. Sheikh Abdulaziz ni nani? Ni nani Sheikh Abdulaziz?
Mimi naitwa Sheikh Abdulaziz Swaleh Mkumbu, mzaliwa wa kijiji cha Kinyeto, mbali kama kilomita 12 kutoka mji wa Singida upande wa kaskazini. Nimezaliwa mwaka 1962, nikaanza masomo ya msingi katika shule ya msingi ya Ntundu mwaka 1975. Nilipomaliza masomo mwaka 1981 nikahamia katika madrasa iliyokuwa inaitwa Madrasa Nuru aliyokuwa anafundisha Sheikh Salim Rajabu bin Sima ambaye ameondoka, ameenda kwa Mola wake, amesha tawafu. Hapo tulianza masomo mwaka 1982. Ilipofika mwaka 1984 nikahama kutoka mji wa Singida nikaenda Zanzibar kujiendeleza na masomo. Kule nikaenda nikasoma na kukaa katika wilaya mkoa wa Kaskazini Unguja, unaitwa kijiji kinaitwa Kidoti. Hapo niliendelea na masomo ya dini pamoja na masomo ya secular kizungu kuanzia form 1 mpaka form 3. Baadaye tukafanya mtihani nikahamia ile chuo kinaitwa Lumumba College form 4 nikamaliza Lumumba College miaka ya 88. Baada ya hapo nikabahatika tena kuendelea na masomo katika Lumumba College advanced level. Nikasoma form 5 na form 6 na baada ya kumaliza masomo nikaenda kambini JKU, lakini nikapata fursa ya kwenda Saudi Arabia, nikaondoka kwenda masomoni Saudi Arabia. Nimeenda masomoni mwaka 1900 na 1990 ndo nikaanza masomo huko chuo kikuu cha Madina. Nilianza masomo kule kwa kusomea diploma ya lugha ya Kiarabu kwa muda wa miaka 2 katika chuo kikuu cha Madina. Nikamaliza na kupata shahada ya diploma, yani kama mtaalamu wa lugha ya Kiarabu. Baada ya hapo nikaenda thanawi, masomo ya juu huko chuo kikuu cha Madina, na nikabahatisha nikapata shahada ya mumtazi ambayo ni daraja la juu pia. Wakaniteua kuendelea na masomo ya degree. Nikaendelea na masomo ya degree kwa muda wa miaka 4. Mwisho kabisa nilimaliza masomo yangu mwaka 1998. Nikawa nimehitimu na kupata shahada, na nilikuwa na wenzangu kule chuo kikuu, mmojawapo akina huyu ambaye anarushwa kwa mitandao, huyu Profesa Menki na wengineo, tulikuwa nao pamoja, na kadhi wa Zanzibar naye niliwakuta kule.
Na Shekhe Ali Zuberi ambaye ndio shekhe mkubwa wa katika mashekhe wa Tanga, akina Ali Kiroboto, wote niliwakuta huko, tulisoma nao. Kwa hiyo nimehitimu mwaka 1998. Nikarudi kuja nyumbani Singida na nikawa nafanya dawa na kusomesha. Nikaenda nikasomesha katika madrasa iliyokuwa inaitwa Islamic Nuru, Islamic Center
Naam.
kwa muda wa miaka zaidi ya 6. Pale tena nilikuwa mwalimu na huku ni mhadhiri na pia nafanya dawa vijijini. Na baada ya hapo nikaendelea na dawa mpaka tangu nimemaliza masomo mpaka sasa. Na sasa hivi mimi ni imamu katika Masjidi Fatu ambayo haiko mbali sana na chuo nilichoanzia masomo hapa Singida, ambacho huu msikiti na uendesho unaitwa Masjidi Fatuhu. Kwa hiyo mimi sasa ni mwalimu pale, ni shekhe na khatibu, na nafanya dawa mbalimbali vijijini na sehemu mbalimbali mikoani, naye naenda. Kwa hiyo historia yangu fupi ni hiyo. Nimesoma masomo ya Kizungu mpaka form 6 na masomo ya dini nimemaliza nikiwa na degree ya sheria.
Sheikh Abdulaziz, kwanza hongera sana kwa kuwa na ukubwa wa kielimu hasa ya dini kama hiyo. Ni ngumu sana kuwaona wasomi waliopata bahati ya kuweza kuisoma elimu ya dini ya Kiislamu, lakini pia wakawa na uwezo wa pia kupita darasani katika masomo haya ya Kizungu. Hali ya Madina kipindi unaenda kuchukua elimu haikukuathiri kwa namna fulani, ikichagizwa na wewe umetokea katika nchi zetu huku za Afrika Mashariki?
Haikunitatiza, Mola alinijalia. Na kila mwaka kule wana sheria, huwezi sheria yao kwamba ukipasi mitihani ndio unarudi likizo. Kwa hiyo miaka yote nilikuwa napata bahati na pasi na nakuja likizo, na tulisoma na akina Filambi ambao wako chuo kikuu cha Morogoro na watu wengi tu ambao tulisoma nao, na miaka yote mimi nilikuwa na pasi alhamdulillah.
Naam.
Sijawahi kupata kuanguka katika hayo masomo wala kufanya disqualify wanazozisema.
Masha.
Miaka yote mimi na pasi na nilikuwa nabahatika, nasema ni bahati kwa sababu haya ni majaliwa.
Ni majaliwa. Kwa faida ya mtazamaji wetu, somo la lugha ambalo ulienda kulisomea hasa zaidi ilikuwa linagusia katika nyanja zipi? Mtu akiambiwa nimesoma masomo ya lugha na nimefaulu katika astashahada na shahada ya lugha, pengine ilikuwa ni inalenga kitu gani hilo somo?
Kule wanasheria ukienda Saudia, kama hujui lugha ya Kiarabu unapelekwa sehemu wanaita shughbati lughati la Arabia.
Naam.
Shughbati lughati la Arabia, yani kitengo cha kufundisha watu lugha, lazima uchukue miaka 2. Kwa hiyo nilikwenda nikasoma nikajua lugha. Baada ya kujua lugha sasa ndio unaanza masomo ya dini.
Na unaanza masomo.
Unaanza masomo vizuri, unaenda kwa deep, kwa ndani. Kwa hiyo ndio nikaenda thanawi, na baada ya hapo nikaingia kulia kuchukua degree.
Kuchukua degree.
Na degree yangu ni ya sheria, mwanasheria wa dini ya Kiislamu.
Vitu gani vilikuvutia hasa zaidi ulipokuwa ukijifunza elimu yako ukiwa huko Saudia, ambavyo vilikuvutia sana, ambavyo pengine havipo huku kwetu?
Mimi nilitamani ningechukua degree ya qirati za Qur'an, visomo mbalimbali, lakini kuna mwalimu yule alikuwa ananifanyia interview, yeye ndio akanambia mimi kama mwalimu wako, kama mzee wako, nakushauri uchukue sheria, kwa sababu akanambia ukienda kuchukua lugha watu hawatakuuliza huko kwenu failu marufuu, wengi watauliza mambo ya sheria. Kwa hiyo nikaridhika na wosia wa mwalimu wangu, na ndio maana hapa Singida utakuta masala mengi ya sheria ndio mimi nakuwa nakutana nayo na Mwenyezi Mungu anajalia tunasaidiana
Tunasaidiana. Unayadadavua kweli kweli, Sheikh.
kiasi fulani, nashukuru Mola.
Mashaallah. Na hapo ndipo ambapo Waislamu wengi wameshindwa kabisa kupaelewa katika mambo ya kisheria, lakini wewe inaonekana uligusa kwenye lugha ukapiga na sheria. Lile kundi la wenzako ambao ulienda nao Saudia lipo wapi kwa sasa?
Kwa Singida walioenda walikuwepo akina walionitangulia, alikuwepo shekhe wangu Shekhe Salim Rajabu Ambaye ameshakufa na Hamisi Nkungu ameshakufa, na wako pia walimu wengine kwa Singida, wako Sheikh Suleimani Madina na wengine ambao siwakumbuki, ila moja pia alikuja nyuma yangu kama yule anaitwa Rashidi Ititi, yeye alizama kwenye lugha ya Kiarabu tu. Kwa hiyo Singida tuko wachache kwa kweli, tuliosomea masomo ya sheria ni wachache. Ilikuwa mimi na Sheikh Hamisi Nkungu.
Kwa hiyo thamani na ile na wale wasomi wa mwanzo kabisa wa Singida, wewe ni miongoni mwa ambao bado wapo na tunastafidi kwao.
Alhamdulillah, nashukuru ni mimi miongoni mwa mashehe waliokwenda kuchukua masomo ya sheria na Mwenyezi Mungu bado anatujalia tuna uhai.
Huyu ni Sheikh Abdulaziz Swaleh, mmoja kati ya wasomi waliopata bahati na fursa ya kwenda kuipata elimu katika kitivo cha elimu kilichopo Saudia, na kwa mapana yake ametuelezea safari yake toka alipoanzia mpaka hapa alipofika. Sheikh Abdulaziz, mmoja katika vitu ambavyo vinawasumbua sana vijana wa sasa ambao wanaitafuta elimu, kuna namna mtu amesoma mpaka level fulani tayari amekuwa shekhe. Unadhani athari inatokana na nini? Iko vipi kipindi nyinyi mnachukua elimu na kwa sasa ambapo vijana wengi wanaitafuta elimu ya dini hasa katika upande wa sheria?
Iko athari kwa sababu mara nyingi mtu anaposoma na hakuzama katika elimu hii ya sheria, maana tukisema sheria maana yake unafundishwa ikhtilafu za kauli za wanaozuoni na wanaita fiqh muqarana. Mustalaha mzuri unaotumika au wengine wanasema terminology, the good terminology which used ni kwamba fiqh muqarana, unalinganisha madhehebu fulani yamesemaje, madhehebu fulani yamesemaje na yana dalili kiasi gani. Sasa utakuta haya vijana hawana. Yeye anaweza akaiona hadithi akaifanyia kazi, kumbe hajui pengine iko ambayo iko kinyume chake.
Sahihi.
Sasa kwa hiyo hilo ndio changamoto walionao hawa vijana, lakini mimi nimebahatika alhamdulillah, nimekwenda kusomeshwa fiqh mukarana na walimu nilikuwa nao wazuri, maana zama hizo, na nadhani mpaka sasa chuo kile bado imara. Maprofesa wengi wale walikuwa wanafundisha vizuri, wanafundishwa kauli mbalimbali, alafu natafuta ile yenye dalili nzito. Kwa hiyo na ndio tunachokitumia mpaka huku, yakitokeza masala tunatizama dalili mbalimbali. Huwezi kutumia dalili moja tu ukatoa hoja na ukatoa ushahidi wa jambo.
Na Shekhe, unahisi hili jina la hawa Answari Sunna, hawa BAKWATA, unahisi hili haya majina haya yanasababisha kuzorota kwa tabia na mienendo ya Waislamu hasa kwa hao vijana wanaochupia katika masuala ya kielimu?
Hili limetokana na kwamba wale waliokuwa wanaendeleza mambo ambayo elimu yao sio sahihi, naweza kusema baadhi ya vitu si sahihi, au kwa lugha nyingine wanaofanya uzushi, bida. Sasa wale ndio wakanasibishwa na labda kundi la BAKWATA, watu wengine wa BAKWATA, japo sio wote. Ndio ikawa watu wanaitana wale ni watu wa BAKWATA, wanasoma maulidi na vitu vingine, talakini. Na hawa ambao ndio wanaitwa Answari, hawa wenye akida sahihi, ndio hawa ambao utaona wanakataa kusoma maulidi, talakini na mengineyo. Kwa hiyo ni wametafuta jina kutofautisha.
Kwa hiyo kilichopelea kwao zaidi ya yote tukiwajumuisha ni elimu.
Naweza kusema hivi kwamba ni ule mtizamo wa elimu. Mtu anaweza akawa anang'ang'ania alipokuta wazee wake, anang'ang'ania na swala hilo hilo.
Sheikh Abdulaziz, malezi yako ya dini uliyoyapata, elimu yako uliyoipata, namna ambavyo ulisoma, unakitizamaje kizazi cha elimu ambacho hivi sasa kinaitafuta elimu ya dini ya Kiislamu kwa sasa?
Mimi naona ni kuanzishi, ni kukazana tu, kwa sababu hii elimu ya dini, kwa sababu ni elimu ambayo tunajitegemea kuiendesha. Hatuna mtu wa kutushika mkono, mara nyingi tunafanya dawa kwa kujitegemea. Kwa hiyo ingekuwa na mtu labda wa kutusaidia, ndio tungeweza kusema labda tunakuwa na mipango maalum, lakini ni elimu tu ya kujiendeleza na kujaribu kuwatafuta vijana na kuwasomesha. Japo kunakuwa pia na changamoto, lazima kazi yote inakuwa na changamoto.
Kwa sababu ni kama nilivyosema kwamba mahitaji ya elimu pia ni elimu iweko ili iweze kwenda vizuri, paweko pia na mambo ya uchumi, usimamizi mzuri pia, lakini utakuta yote yale yanakuwa na upungufu. Kwa hiyo tunajitahidi kadri ya Mwenyezi Mungu anavyotujalia.
Jitihada kubwa sana za wasomi waliosoma dini ya Kiislamu zinaonekana kuegamia upande mmoja, hasa wa mijini, na athari zile za elimu zao wameziacha kwa kuwapelekea waliopo pembezoni, kwa maana ya vijijini. Hii wewe kama miongoni mwa madaia unaliona lina athiri kwa namna gani jamii ya Kiislamu?
Lina athari, na nafikiri solution nzuri au ufumbuzi ni kama Mwenyezi Mungu atatujalia tuweze kufikia maeneo mpaka ya vijijini, na hiyo nafikiri itakuwa nzuri. Lakini na ukisema labda pengine walimu wakubwa kama hao wahamie vijijini, kule mara nyingi sio mkutaniko wa watu. Mijini mara nyingi ni mkutaniko wa watu. Kwa mfano ukifundisha hapa mjini Singida, watatoka watu kila pande, kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Nikikurudisha nyuma, kwa mfano Maka ilipokamatwa na Mtume SAW salam, baada ya fatu Maka, basi bara Arabu yote yote itakuwa imeshakamatwa. Kwa hiyo pale inakuwa kama shina. Kwa hiyo mjini kwa kweli naweza tukasema ni shina, na ni vizuri tukawatafuta wanafunzi sehemu mbalimbali tukawasomesha, ili wakisambaa elimu inaenea kila kona.
Elimu inaenea. Sasa hivi kuna mitandao ya kijamii, kuna vyombo hivi vya habari. Kwa namna ambavyo unaviona na nguvu yao kubwa ya kusambaza Uislamu na vijana kupata elimu, unahisi vimerahisisha namna gani elimu kupatikana ya dini tofauti na zama zenu hizo ambazo mlikuwa mkitafuta elimu?
Naam, taban vimesaidia sana. Hizi hasa hizi redio hizi Mahasini TV na zinginezo kama ile ya Morogoro na zingine zinasaidia sana, kwa sababu zinafika mpaka sehemu za vijijini mbali ambako ingekuwa ni safari ndefu mtu kusafiri kwenda ukasomesha kule, lakini hivi vinawafika watu mpaka maeneo hayo. Kwa hiyo mimi naona huu mchango wa hizi redio zinasaidia tena sana, na Mungu awajaze kheri hawa ambao wanaendesha hivi vipindi.
Sawa sawa. Naam, nitarudi kwako Sheikh Abdulaziz Saleh. Mtazamaji, huyo ni miongoni mwa madai wa dini ya Kiislamu kutokea hapa mkoani Singida, ambao kwa kuwatizama tu unaweza ukaona namna gani kisima chao cha elimu kilivyo. Tuende break fupi, tutarejea. Naam, mtazamaji, kama ambavyo unaendelea Naam, mtazamaji, tunaendelea kuthamini namna ambavyo unaendelea kutufuatilia katika matangazo. Na mtazamaji, tunaendelea kuthamini namna ambavyo unaendelea kufuatilia mazungumzo haya pamoja na daia wa Kiislamu kutokea hapa mkoani Singida, naye si mwingine bali ni Sheikh Abdul Aziz Saleh ambaye tumekuwa naye hapa. Sheikh Abdul Aziz, yapo mambo mengi sana ambayo tumezungumza, lakini kubwa zaidi nilitamani nifahamu namna ambavyo mitazamo ya baadhi ya watu hususan katika dini yetu hii ya Kiislamu yamekuwa yakiathiri vipi maendeleo ya dini ya Kiislamu?
Kama mambo gani mfano?
Mfano mambo kadha wa kadha yakiwemo hawa watu wanaofuga ndevu wanakuwa sahihi, asiyefuga hayupo sahihi, wanaosoma dua baada ya swala wapo sahihi, wasoma wapo sahihi. Haya yote haya ukiyakusanya katika fungu moja yamekuwa yanaathiri vipi maendeleo ya Waislamu kwa ujumla? Yaani yale maendeleo ya Waislamu kufikiwa yamekuwa yakiathirika vipi na hizi hali?
Tabani ni kweli kuna athari, kuna sintofahamu ambayo huwa inajitokeza kati ya hizi ikhtilafu, lakini ikhtilafu ambazo sisi tunaofahamu sheria za Kiislamu, ikhtilafu mbaya huwa ni ya zile ambazo zinaitwa ikhtilafu tadhadi. Na ikhtilafu tadhadi, nikisema hivi wasomi wa fiqh wanafahamu, ambao tafsiri yake maana yake ni ile ikhtilafu ambayo mtu anasema hii haramu, huyu anasema halali. Sasa hii ndio inaweza ikaathiri. Mathalani mtu anasema nguruwe halali, huyu anasema haramu. Sasa hii ndio ni ikhtilafu tadhadi. Na ikhtilafu tadhadi hii ni kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema ni ile ya kuhalalisha na huyu anaharamisha. Sasa hizi zipo Na hizi zinatakiwa zisemwe kweli, na kama utaona haiwezekani ukaisema kweli, pengine utavuruga watu. Kwa mfano kama ulivyoniambia, mnaenda kwenye sehemu za maulidi, mtu anaweza akakuuliza, je, maulidi ipo au haipo? Kwa hiyo unaweza ukatumia hekima pia ukasema hilo swali pengine litajibiwa hata siku nyingine. Mimi binafsi nimesomesha msikiti wa kati, msikiti wa mji wa Singida zaidi ya miaka 3 chini ya usimamizi wa Sheikh Mahami ambaye alikuwa ni shekhe wa mkoa. Aliniachia msikiti, lakini tukakaa tukaona, kwa sababu watu wengi hawafahamu Uislamu, akiuliza swali kama hili tadhadi ambayo hii halali au haramu, basi tunamwambia liakhirishe kwanza, liakhirishe ili tupate kusomesha yale mengi, na mtu akishafahamu mengi siku namalizia hili ambalo alikuwa analihitaji na kwa rahisi. Kwa hiyo ama ikhtilafu ya ndevu au kufunga swala na kutokufunga swala, hizi huwa haziathiri dini, kwa sababu si ikhtilafu nzito, hizi zinaitwa tanawuu. Je, ndevu zifugwe au zisifugwe? Je, kanzu ikate sana au iache? Hii ya kutingisha kidole au usitingishe kidole? Sasa hizi huwa hazina kufuru wala hazina kumfanya mtu awe kafiri au sio kafiri. Kwa hiyo hizi mara nyingi ni zinataka elimu.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba tusimamie katika mitazamo yetu ambayo tunatazamana, lakini maendeleo ya Uislamu tunayafanya kwa pamoja, kwa minajili ya kufikisha mbele.
watu wataelewa, kwa pamoja tunaenda slowly slowly.
Naam. Shekhe, wanasema historia ya mji wa Singida imepambika na sunna.
Naam. Naam.
Lina ukweli jambo hili kiasi gani?
Ni kweli. Ni kweli, kwa sababu hasa historia yetu tunapoianza tunaanza na yule muasisi wetu ambao Mungu amrehemu, alikuwa anaitwa Sheikh Salim Rajabu. Baada ya kumaliza masomo mnamo mwaka wa 82, mimi nikiwa na mwanafunzi namba 1, tulianza kusoma hapa na wanafunzi walitoka vijiji mbalimbali, ndio tukaanzisha darasa. Lakini kwa bahati mbaya wako wengine pia tuliosoma, wengine wameenda Shia, wengine wameenda Ibadhi. Humo humo tuliosoma tulikuwa darasa moja. Moja Ibadhi ameenda Mwanza, alienda kusomea Ruwi Maskat. Wengine wakaenda kusomea Irani, na wachache kama sisi tuliobahatisha tukawa tumesoma hii Ahli Sunna wal Jamaa akida sahihi. Kwa hiyo yule Sheikh alipoanzisha ile darasa alisaidia watu wakaitikia, tukasoma na wengine wakarudi vijijini. Ndio maana utaona Answari ni wengi katika mji wa Singida na vijijini. Ni matokeo ya wale wanafunzi waliosoma. Wengine walimaliza masomo, wengine walikatisha, lakini walipata msingi, ndio wakawa wanauendeleza mpaka leo. Answari imeenea sehemu mbalimbali katika mji wa Singida.
Harakati zikoje sasa kuhakikisha kwamba hizo sunna na harakati zilizokuwa zikifanyika za sunna zinahuishwa katika maeneo ya mjini na hata huko vijijini ambapo pengine ndo zilipoanzia?
Mpaka sasa tuna madarasa, kwa mfano kama Shababu wana madrasa wanaita Ibn Bazi, kuna Islamic Center wanayo, na sehemu nyingine Ilongero, sehemu nyingi tu Ikenga. Yote hawa ni katika matawi yetu ya Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa hiyo bado tunaendelea na swala hili la kutangaza elimu sahihi.
Aha. Kwa njia sahihi ya kuhuisha sunna ni kuweka hivi vituo vya dini.
Ni kuweka vituo hivi na kuviimarisha, kuwa na madrasa, kuwa na mihadhara, kuwa na halakati ikiwezekana pia. Halakati maana yake vile yale makundi ya kusomesha, na mihadhara hasa ndio inasaidia pia.
Na hapo hapo pengine ni kuuliza swali la kichokozi. Tumekuwa tukiona mabaraza kama Basuta, lakini pia Safina wakiandaa makongamano makubwa ya kuwakutanisha wanasunna katika mikoa mbalimbali. Tuliona kwa mwaka huu walifanyia Mwanza pale, lakini pia imekuwa hivyo walifanya Kenya na maeneo mengine ikiwemo Tanga, na umehudhuria karibia makongamano yote hayo. Nyinyi kama watu wa sunna na wahuishaji wa sunna, ukiwepo wewe mwalimu, kongamano hili linatarajiwa lini sasa kufika Singida kwa faida ya mtazamaji wetu?
Yashafanyika makongamano hapa, kwa mfano sikumbuki ni mwaka gani, ila tulifanya akiwa anaongoza Sheikh Poli, tulifanyia Shababu Sheikh Juma Poli.
Na nadhani tutapanga na baadhi ya wenzetu, maana taasisi Singida zishakuwa nyingi. Ikipangwa na ndio hasa tunavyotaka. Makongamano kama haya pia yanapush, yanaamsha watu kuweza kujua sunna.
Kujua sunna. Ni Sheikh Abdul Aziz Saleh ambaye tupo naye katika mazungumzo haya muda huu, tukizungumza naye masuala mbalimbali ya usiayo dini ya Kiislamu, lakini kwa wakati huo kumtambua vyema zaidi, na tumegusia harakati za sunna. Nukta muhimu amesema kwamba njia rahisi ya kuihuisha sunna ni kuendelea kuandaa vituo vitakavyowafundisha vijana wetu wa Kiislamu akida sahihi ya Uislamu wao. Sheikh Abdul Aziz, wanasema ukitaka kulea basi anza kulea kuanzia nyumbani. Malezi ya wazazi kwa watoto wao katika kuifahamu akida na sunna sahihi majumbani, wewe unaiweka katika mtazamo upi?
Ni nzuri sana, ni nzuri na Mwenyezi Mungu atujalie. Na kama nilivyokuambia, sasa hivi tuna madrasa sehemu nyingi. Kwa hiyo zote hizi ni katika harakati ya kuendeleza kuweza kumjua Mola wetu na kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mimi naunga mkono sana, naunga mkono haya madarasa yaendelee ili tuweze kutusaidia. Anaweza kusema hamna tofauti, ila tunaendelea na msimamo ule ule kwamba sisi hapa katika hasa madrasa hizi ambazo za kwetu hizi za kisuna, naweza kusema na tunatumia lugha kisuna kwa maana wenye akida sahihi hao, tunajaribu kufuata manhaji, yani silibasi za Uarabuni ambazo mara nyingi unapata ili uijue Qurani unasoma hukumu za tajwidi, hukumu za tajwidi, na sio hivyo tu, unasoma na masomo ya fiqhi, unasoma hadithi, unaona bwana, unasoma malezi tarbia, unasoma tauhidi, akida. Kwa hiyo utakuta hizo silibasi ni nzuri.
Hukumu za tajwidi kama zile idghamu, ikhfau.
Idghamu, ikhfau, Iqlabu.
Na mimi nimo kumbe, sijajua nyuma ya kamera pale, ndugu yangu.
Naam. Naam.
Tutamleta kwa Sheikh Abdul Aziz.
Hamna shida.
Naam, Sheikh.
Kwa hiyo tunajaribu kufuata zile sheria za hukumu za Qurani. Ndio maana kama ulivyosema mwenyewe kwamba vijana wengi wa Singida wanatoka wanajua kusoma Qurani kwa tartili, inaitwa tartili, yani kama ilivyoshuka.
Kama ilivyoshuka. Qur'ani inasomwa kwa tartili kama ilivyoshuka. Ama kwa hakika Qur'ani na ladha yake katika kuizungumza. Naam, Sheikh Abdul Aziz, kitu gani ambacho sasa ungetamani kifanyike zaidi katika jamii hasa katika kuhakikisha Uislamu unasonga mbele?
Mimi ningeomba kwa mfano, kuna shirika moja hili la Morogoro wamejenga sana misikiti mingi, lakini kwa bahati mbaya baadhi ya hiyo misikiti watu hawaswali. Ningeomba mashirika kama haya yangekita zaidi na kuwafadhili baadhi ya walimu, ili walimu wakishakuwa wanasomesha, bila shaka wanafunzi watakuwa wanajua umuhimu wa swala, watajua umuhimu wa mambo mbalimbali ya dini, watamtambua Mola wao na watamtambua pia mtume wao na dini ya Kiislamu wataielewa. Lakini mashirika kama haya yakiwa pia kama tu yanajenga msikiti yanaacha, basi watu wanabaki tu wana msikiti lakini elimu hamna. Ndio matokeo yake unakuta baadhi ya misikiti watu hawaswali, imeachwa tu. Kwa hiyo mimi ningeomba kama mshauri, kama watakubali, angalau wangekuwa na wafadhili baadhi ya walimu, hata kama kila mwaka kiasi fulani wazidi kusomesha dini, ingekuwa ni jambo zuri zaidi.
Sheikh Abdul Aziz, kitu gani ambacho ulitaka kukizungumza na pengine mimi sijakuuliza?
Naam. Mimi ningependa kuzungumza pia kutokana na uzoefu nilionao kwamba hata hii dunia unavyoiona sasa, utasikia machafuko mengi na fujo nyingi zinafanyika na watu hawana amani vizuri. Sio Tanzania tu bali hata dunia nzima tabia zinakuwa sio nzuri. Kwa mimi ningeona kama maoni yangu, kama watu wangekubali ushauri ili tuweze kukaa vizuri katika hii dunia na kufaidi maisha haya ya duniani kabla hatujaenda akhera. Nikianza na mfano security, ulinzi. Ulinzi halisi ni ule ambao unatokana na Uislamu. Nikisema hivi nakusudia kwamba Muislamu akishajua kwamba yuko Mola, basi hata usiku wa manane hawezi kutoka kwenda kufanya uhalifu, kwa sababu anajua Mola anamuona. Hawezi kutoka kwenda kufanya ubaya, hawezi kumdhuru mtu mwingine wala kuidhuru nchi yake. Kwa hiyo itaonyesha kwamba watu wataishi salama na amani. Mfano mzuri, nchi kama Saudi Arabia, data zinaonyesha kwamba ni nchi pekee duniani ambayo inaonekana ni nchi ya amani dunia nzima. Na hii sio lingine isipokuwa ni kwa sababu ya Uislamu. Watu kule wengi wanafuata Uislamu. Huwezi kulinganisha nchi kama ya Saudia na nchi kama za Ulaya ambazo kule kuna majambazi wengi, kuna wale killers wengi. Utaambiwa kwamba katika nchi ya Marekani kwa mfano, kila dakika anakufa au dakika 3 anauliwa mtu. Lakini nchi za Uarabuni hamna. Hamna, si tumeishi huko na tumeshuhudia. Unalala una uhakika kama Israeli hajakutembelea kuchukua roho yako, basi utaamka salama. Lakini kama nchi zetu hizi huku ni wakati wote unaweza ukafanyiwa ubaya. Kwa hiyo ningeshauri kwa mfano kama watu wakaupokea Uislamu ambao ndio tunauhubiri sisi, basi amani itakuwa imetawala kila sehemu. Kuhusu tabia pia, kama watu watakubali kupokea mwongozo wa Mola wetu, basi pia patakuwa na maisha yatakuwa mazuri. Kwa mfano mzuri, uzinifu. Uzinifu nchi nyingi ambazo hazitaki Uislamu, kumbe zinaingia sana, madhara yake ni makubwa. Watu wanapata maradhi, wanapata magonjwa kwa ajili ya haya mazinaa, mauaji, watu wanapigana, wanagombania wanawake na maradhi mengi mbalimbali ni kwa sababu ya kuacha Uislamu. Leo huwezi kukuta katika nchi za Kiislamu wanawake wanatoka jioni kwenda kujiuza kama ilivyo katika nchi zetu hizi. Mambo yamekuwa ya kinyama, mtu anatoka kwenda kujiuza. Lakini kama watu wanakubali mwongozo wa Mola wetu, basi maisha yatakuwa mazuri. Kwa hiyo mimi ningeshauri kwamba watu wakiukubali Uislamu itakuwa ni solution na itakuwa ni jambo zuri. Alafu jambo lingine, ulevi. Ulevi ambao sisi tunapigania kwamba haufai katika Uislamu. Leo watu wanakunywa mapombe na ndio wanakuwa waharibifu katika miji yetu. Tunashindwa kuishi vizuri kwa sababu ya walevi. Wewe mtangazaji, wewe mwenyewe ni shahidi, unaona walevi walivyo wabaya, wanasababisha ajali. Mbona nchi za Ulaya wanatangaza, kwa mfano mwaka fulani nakumbuka walisema 70% ya ajali zilizotokea Uingereza zilikuwa ni pombe. Pombe inasababisha. Mpaka siku hizi wameweka mitambo, ile gari inakuambia umelewa. Umelewa sana, inaweza ikajizima. Kwa hiyo watu wangekubali mwongozo wa Uislamu, nadhani maisha yangeenda vizuri na tungekuwa tunaishi maisha mazuri sana. Nchi nyingi za Ulaya sasa wanatembea uchi. Kwa hiyo hawa ni wanyama. Lakini kama wangekubali mwongozo wa dini yetu, watu wangekuwa wanajistiri. Kule Ulaya sio hawana nguo, wana hela nyingi na wana uwezo kununua nguo, lakini wanatembea uchi mbele ya mama zao, mbele ya baba zao. Sasa bwana mmoja alikuwa ananiambia, kwani kuna ajabu gani? Ananiambia hivi, kwani kuna ajabu gani ukiona mtu amevaa vibaya hata akitembea hivi hivi, kwani kuna wabaya gani? Kwani hujui nini? Hujasoma biology wewe ukajua viungo vya mwanadamu viko vipi, mwanaume yuko vipi na mwanamke? Lakini jibu nilompa nadhani lilimtosheleza, kwa sababu nilimuomba avue nguo mbele za watu atembee uchi. Kama hamna cha ajabu, Vua nguo utembee mbele ya Vua nguo zote utembee, labda uvunje rekodi ya dunia kwamba wewe ni mtu mwenye akili uliowahi kutembea uchi mbele za watu.
Vua utembee.
Kwa hiyo utakuta watu wasiofuata mwongozo wa dini wana matatizo sana. La mwisho ambalo ningependa kulieleza ni kwamba watu wasidhanie kwamba Uislamu labda dini iliyopitwa na wakati. Ah, never never, haiwezekani. Kama mzee Kisuke anavyosema, I don't know, I don't know, anatumia na Kiingereza. Kwa hiyo sio kweli kwamba Uislamu labda umepitwa na wakati. Islam is validity. Uislamu ni dini ya kuendelea na ina sweet anytime, wakati wote inaenda vizuri, na ndio nitatoa mifano. Aya ya kwanza iliyoshuka ilisema ikra, ikra, ikra bismi rabbika. Sasa pale zingatia, sio ikra tu. Wale makafiri walipoona ikra wakasoma mpaka kutengeneza nyuklia za kuharibu watu. Kumbe ilitakiwa ikra bismi rabbika, soma kwa ajili ya Mola wako, yani usome elimu nzuri, sio ukasome elimu kama zile za ecology kwamba Mola hamna. Eti ukiulizwa unasema si nimeambiwa ni ikra, wakati pale imeandikwa ikra bismi, kwa ajili ya Mola wako, yani usome vile vitu ambavyo vina manufaa, sio ikra ukasoma uchawi, ikra ukasoma kutengeneza vitu vya kudhuru watu. Na hii kusoma inasaidia sana mambo mazuri, na tutakuwa na maendeleo mazuri sana. Leo mfano wanasema katika kitabu kinachoongoza dunia nzima ni Korani. Imetaja baadhi ya vitu ambavyo leo sayansi inashangaa huyu mtume aliwezaje kuvijua. Leo ukisikia mambo ya solar system yapo kwenye Korani. Solar system una habari kwamba iko kwenye Korani? Kama hujui basi iko surati Yasin, wakulu fi falaki yasbahuna, vimondo hivi vyote vinazunguka hivi. Sasa uone kwamba elimu yetu ya Uislamu ina mambo mpaka ya kisayansi inatakiwa tuyasome hayo, mambo ya biology, mambo ya inheritance, uzazi, namna wewe ulivyo, sura yako, mwanao anaweza akawa sawa na wewe, mambo ya dominant na recessive yale yapo kwenye ipo.
Qur'ani Imeyanyambua.
Alipokuja Mwarabu yule amezaa mtoto mweusi akashtakia kwa Mtume kwamba mke wangu labda ni mzinifu, akaambiwa aliriku dasasa, aliriku dasasa, kwamba kuna chembe chembe zinaonyesha unaweza mtoto akafanana na babu yako wewe, ambazo ndio siku hizi tunazisoma. Kwa hiyo yote haya yanapatikana, huwezi kupata kwenye vile vitabu vingine, lakini inapatikana tu modern science wenyewe wanakubali kwamba Uislamu umetaja vitu kama hivi: jua linazunguka, mwezi unazunguka, damu inazunguka katika mwili, blood circulation imetajwa pia kwenye Korani. Mi sioni sababu gani watu wanashindwa kufuata Uislamu wakati ndio kwenye sayansi wenyewe unaongoza, kwenye usalama unaongoza, kwenye tabia nzuri unaongoza.
Unaongoza.
Kwa hiyo mi ningeshauri kama kwa mawazo yangu, watu kukubali Uislamu ndio njia pekee ya maendeleo, na watu wataishi kwa amani. Hutoona majambazi, hutoona watu wanafanya maovu, kwa sababu watamjua na Mola wao. Ulinzi utakuwa, kila mtu anajilinda mwenyewe. Kwa hiyo haya ni maoni yangu, na kama ziada mtahitaji tutaongeza.
Shukran sana mtazamaji. Kama ambavyo umemsikia Sheikh Al-Islamu Sheikh Abdul Aziz ndiyo jina lake. Ni miongoni mwa wasomi wa mwanzo kabisa kwenda kuipata elimu katika kitivo cha elimu cha Saudia. Hayo na mengi ambayo tumeyazungumza kwa minajili ya kutaka kuyaelewa ndiyo ambayo tulikuwa nayo kwa siku hii ya leo. Hatuna la ziada kufikia hapa, tunaweka tamati hadi wakati mwingine. Jina langu naitwa Fuadi Kasim Mrisho, nilikuwa na mgeni wangu Sheikh Abdul Aziz Saleh, lakini nyuma ya kamera bila kumsahau Ramadhan Idi Limo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.